Uliovaa bila shaka utadeclare interest kwamba ulikuwa Tukwisa Angla Bamaze.
Yeah, of course, nilikuja kusupport kwa sababu wao walionyesha nia ya kuja nyumbani na kutaka supporters, na mimi nina jezi ya Mazembe, nikasema hebu niende uwanjani kwa sababu sikuja kuripoti, yani sikuwa kikazi maana yake. Yes, nilikuja kuangalia mpira. Kwa hiyo nikaamua kuvaa. Of course nilisema nitaonekana shabiki, lakini sio dhambi. Mimi si binadamu, mimi sina moyo. Kwa hiyo nikavaa, yes, nikavaa jezi yangu mimi ya Mazembe, nikaingia hapa, nimeangalia, nimeenjoy kabumbu na najiandaa kurudi nyumbani.
Kwa namna ambavyo umeutazama mchezo wenyewe, tuambie sehemu ambapo wamewin Mazembe mbele ya Esperance katika mchezo wa AFN leo.
Nafikiri ni ubora tu, ubora wa vitu vingi sana kwa upande wa Mazembe. Mazembe imebadilika sana. Yeah, imebadilika sana Mazembe. Ubora kwenye uchezaji, ubora kwenye mchezaji mmoja mmoja, kwa sababu hata aliyeamua lile bao ni Sheikh Fofana. Sheikh Fofana kama mtamkumbuka, msimu uliopita alicheza na Young Africans mechi mbili, aliwasumbua sana Yanga hakuwa na Mazembe, alikuwa na Real Bamako ya Mali. Yes, msimu huu ndo Mazembe amemchukua na leo kasumbua sana. Miongoni mwa maingizo mapya kwenye kikosi yeye, kuna fullback wa kulia yule kutoka Madagascar, kutoka Mauritania, fullback wa kulia, fullback wa kushoto, pale katikati kuna Badamasi ambaye anatoka Niger na Kevin Mondeko. Kwa hiyo pale ile safu ya ulinzi yote ile, mchezaji wa zamani pale ni Kevin Mondeko peke yake. Golini alikaa Said Bagio, lakini kuna Ibrahima Keita ambaye ni golikipa ambaye hakucheza pale, sio? Naye ni ingizo jipya, wanabadilishana mechi. Kwenye midfield kuna mchezaji wa zamani kacheza ambaye ni alikuwa ni Glody Likonza ambaye hata kwenye mechi za Yanga hapa alikuwepo, lakini aliyekuwa na partner naye kapatna na mtu tofauti. Msimu huu amepartner na Ngalamulume Bayo, ni ingizo jipya kwenye kikosi. Juu kwenye safu ya ushambuliaji kacheza Bubakari Hainikoe, na yeye aliwahi kuwepo kwenye kikosi cha US Gendarmerie kilichocheza na Simba hapa kama utakumbuka, raia wa Niger alikuwepo. Kwa hiyo nachotaka kumaanisha ni Mazembe ambayo imebadilika kwa asilimia kubwa, ina wachezaji wengi wapya na wana potential ya hali ya juu. Moise Katumbi baada ya msimu uliopita kuto kufanya vizuri kwenye Confederation Group Stage, aliona amedhalilishwa, kwa aliamua kuingia sokoni na kutafuta wachezaji wenye potential. Alibadilisha hadi technical bench. That time alikuja Pompile Mihayo Kazembe. This time around amekuja kocha mwingine Lamine Ndiaye. Kabadilisha vitu vingi sana. Timu ina flow, inacheza vizuri. Na hapa bado Badi Angwenas hawajarudi kwenye ubora, ndo wanajitafuta taratibu. Tunapozungumza mpaka wakati huu ni Mazembe ambayo huu ni mchezo wao wa 9. Sio tu kupoteza, kuruhusu bao. Wana clean sheet 9, mechi 9 mfululizo wamecheza. Msimu huu Mazembe hajapoteza mechi yoyote, hajaruhusu goli lolote. Hapo nazungumzia ligi ya DRC Linafoot, wamecheza raundi 6, Mazembe yuko on top of the table. Amecheza na kwenye Linafoot kule ameshacheza na timu kubwa ikiwemo Saint Louis Lupopo. Amecheza naye goalless draw, alienda alichezea Kalemie hapa Tanganyika. Amecheza na Simba ya Kolwezi. Umeelewa eh? Na akirudi hapa ametoka kucheza na Shikunku ndo mechi ya mwisho. Na akirudi anaenda kucheza na Don Bosco dabi ya Lubumbashi. Umeelewa? Kwa hiyo ametoka hapo akacheza na Nyasa Big Bullet kwenye Champions League. Na ikampiga Lilongwe, kampiga Lubumbashi. Anakuja kukutana na huyu Mwarabu Esperance Taraji. Amekutana na Taraji, kampiga. Watu wanasema kampiga goli moja, goli moja ndio, yeye mbona hajapata hilo moja? Hakupata. Mazembe ana clean sheets katika mechi 9. Anaenda Rade kucheza mechi ya 10, anatafuta clean sheet ya 10 na inshallah mambo yakaenda vizuri, huenda wakaipata. Yeah.
Tuangalie overview ya mashindano yenyewe. Wakati huu tunazungumza bado mchezo mmoja haujachezwa tangu michuano hii imeasisiwa. Unaona ule ushindani ambao ulikuwa unazungumzwa na lengo la CAF kulaunch michuano hii.
Of course ushindani upo, ingawaje nasubiri pia kuona na mchezo wa mwisho utakuwaje. Ushindani upo, tukianzia kwenye so michezo iko minne. Kwenye mchezo wa kwanza Simba na Ahali tuliona mechi tough sana, magoli yakifungwa, huo ndio ushindani. Ahali kupata sare kwa Simba na ndio ameilazimisha sare kwa Simba Benjamin Mkapa, yani sio story. Yani sio story kwamba Simba